Mwanamichezo na mtazamaji wa namba 10 popote pale ulipo, karibu katika dakika 180 za kupashana habari kubwa za kimichezo, bila kusahau mijadala ambayo ndiyo huwa inaenda kando ama inakaa pembeni dhidi ya mijadala hiyo mikubwa ambayo mara zote huwa tunaanza nayo hapa kwenye namba 10. Mimi ambayo unaniona ni Idi Nonga kwenye Instagram na mitandao mingine mbalimbali ya kijamii, ukinitafuta ama ukiniandika kwa jina hilo utanipata. Leo kubwa zaidi kwenye Kick Off number 1 tutamtazama mfungaji bora katika msimu uliopita kunako ligi kuu soka Tanzania bara, Jean Charles Ahoua, ambaye siku za hivi karibuni tangu msimu umeanza kunako wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka. Sisi imetupa wasiwasi, je, kuelekea katika dirisha dogo huenda tukabaki na mchezaji huyo ama dirisha kubwa la usajili mambo yakabadilika kutokana na timu mbalimbali kwa sasa ama tabia zetu za kimpira huenda ndio zikamnusuru ama zikamfanya aondoke kunako timu hiyo. Huo ndio mjadala mkubwa ambao tutatazama kwenye Kick Off number 1. Kick Off number 2 tutaitazama FC Barcelona, lakini hapa tutamtazama mchezaji wa Manchester United ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo kunako timu hiyo ya Hansi Flick. Siku ya jana Marcus Rashford amesema kuwa anafurahia maisha vibaya mno akiwa na kikosi cha FC Barcelona, na anasema kuwa timu ya FC Barcelona ndio timu yake kubwa na pendwa ukitoa timu ambazo amewahi kuchezea pale nchini England. Hii ni chapuo kuendelea kusajiliwa moja kwa moja katika kikosi hicho. Vipi kiwango chake kinatosha kusalia kunako timu hiyo? Pia hiyo tutaitazama kunako Kick Off number 2. Kick Off number 3 kama kawaida utakutana na vichwa mbalimbali vya magazeti katika magazeti makubwa ya kimichezo. Review tutaitazama Aston Villa ikiendeleza moto kunako Europa League. AS Roma kama kawaida na wameendelea kupata matokeo kunako michuano hiyo. Pia kulikuwa kuna michezo mbalimbali ambayo imepigwa kwenye viwanja mbalimbali, yote hiyo itapata nafasi kwenye review. Mtukati itakuwepo, preview pia itakuwepo. Weekend ligi mbalimbali zinarejea. Unajua Arsenal anacheza na nani? Manchester United. Vipi Liverpool? Alaves watacheza tena dhidi ya Real Madrid. Tunajiuliza, je, Real Madrid wanaweza kupata matokeo wakati FC Barcelona wanakipiga dhidi ya Osasuna kule Italia? Napoli, Inter Milan, AC Milan wote wao watakuwa uwanjani. Nipo Wilson John Huruma, lakini pia niko yule anaitwa Pep Guardiola, maji ya jioni, Salomon Mnolela.
Sisi bana, wewe umeuliza kwamba Arsenal weekend hii anacheza na nani, lakini kwetu sisi Arsenal hii ndo weekend ya ku restore au ndo weekend ya kurejesha ile pengo la pointi 5 kileleni, ndo weekend hii.
Hey.
Yaani weekend hii tunarejesha ile pengo la pointi 5 kwa sababu si lilipunguzwa likawa pointi 2.
Mauzi kaka.
Yaani baada ya Arsenal kufungwa na Villa, alafu City akamfunga Sunderland, pengo likawa pointi 2.
Ndio.
Sasa weekend hii pengo linarudi pale pale.
Kwa hiyo unamaanisha wewe umeongea na Crystal Palace sio? Afanye mambo yake kwa Manchester City.
So nimeongea shehe, yani
Au wewe historia inakudanganya danganya?
hainidanganyi, yani kwanza historia, lakini pili current form.
Ya Crystal Palace.
Pale sio kwenye moto wa balaa.
Man U kachapa yule.
Shehe wako tofauti pale.
Kapiga kachapa Man U.
It happens kwenye football.
Tena kapiga comeback Manchester.
Kwenye football inaweza ikatokea. Sasa unasema Man U kashinda, alafu wewe nenda kachunguze vigogo ambao pale so wamewapukutisha.
Wamewanyonyoa nyonyoa. Iko ndio kinakupa kiburi kaka.
Na pale City huwa pekenyui pale. Kwa hiyo pale atafanya ya kwake, alafu mimi niko nyumbani niko na kitoga.
Bwana huyu blaza Mswahili kweli. Kwa sita peke nyui pale.
Ah we.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mimi niko nyumbani.
Wewe unaombea watu tena na Crystal Palace. Wewe shinda mechi yako
No,
Kila mtu ashinde mechi zake.
tulia. She vipi bwana wewe tulia.
ndo football ilivyo. Kwani Pep aliulizwa? Si ndio? Kwa sababu hii ni ligi.
Ndio.
Ligi ni wewe, si ndio? Na wengine kwenye msimamo.
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Pep aliulizwa kuhusiana na game akasema hapana, ni mapema. Kwa sababu najua Arsenal sometime somewhere wataangusha alama tu.
Tulieni kwanza.
Sawa.
Kuona wewe umechukua kauli ya Pep umemgeuzia mwenyewe sasa.
Sasa kwa mfano akafungwa kwa mfano
Unamsubiri Crystal Palace pale. Selhurst Park pale.
Nani?
Palace.
Sawa, akifungwa si basi pengo inabaki pointi 2.
Kwa sababu huyo Palace mwenyewe haeleweki.
Mimi nakwambia Man U kazibua yule.
Hakuna mechi ambayo alipewa nafasi kubwa kama ya Man U.
Sasa shehe, wewe unazungumzia mechi moja tu.
Watu wakanyoosha.
Unajua na kunguru sometimes huwa hakulengi.
Anaotea tu.
Anaotea.
Unasema kanilenga imekuwaje kanilenga?
Manu si kama kunguru tu.
Basi na Man City naye anapotea.
Kwa maana anasema kanilenga huyu bwana.
Kunguru anakulenga wapi?
Yeye mwenyewe anasema nimebahatishaje bwana?
Kunguru anakulenga wapi?
Man U tunataka ubingwa msimu huu.
Ubingwa nini?
Kaka chukua hiyo kunguru kalengi kaka, anabahatisha tu.
Alengi. Inatokea tu.
Man U tumepitwa alama 8. Na sisi hivi sio wenyewe kwa wenyewe si hatujacheza msimu huu bado.
Eh?
Msimu huu si hatujapiga mimi na Arsenal.
Hujacheza nani? Wewe utanipa pointi 6, unasema hujacheza nani?
Kwa hiyo katika zile 8, sikiza, katika zile 8
Huyo mzee anajiamini huyu.
Huyu.
Arsenal nampita mwenye ananipita 2.
Kwa sababu tayari nimechukua 3 Kaitaba. Yaani nilienda pale Kaitaba pale tayari nishachukua 3. Umeelewa? Sasa namsubiri aje Lupaso.
Achezee nyingine, tatu nyingine.
Nachukua 6. Yaani ni huo ni utaratibu wa kawaida kabisa yani.
Mimi nadhani bwana Mnolela, mimi mimi ni Manchester, ujue ila Arsenal akizungumza siku hizi inabidi huyu anazungumza facts, kwa bidi tutulie kaka, tusubiri mechi yetu, tukifika nao hawa tutwange nao kaka.
Sisi hatu
Tuache mdomo.
Yakitokea kunguru family
Tuende tunaanza kutamba.
Arsenal sisi wa kwetu
Arsenal kaka imetimia saa hizi ile. Inatisha kaka ile.
wametimia, wanapigwa pigwa tu kizembe bwana.
na tumepigwa na nani?
Na nani kaka yule wapi kizembe hiyo? Arsenal imetimia kaka.
Shehe, au watu waliotupiga jana wamekwenda away kwa FC Basel.
Watu wameshinda.
Na sisi unajua na walipata papatu papatu mwishoni wakashinda 2-1. Jana wamekwenda away kwa FC Basel wameshinda 2-1. Maana yake kwenye mechi 11 Unai kashinda mechi 10. Kaka, hiyo ndio timu iliyotufunga sisi tena nyumbani kwao.
Timu hiyo kaka. Bwana basi ameelewa. Mwache kaelewa.
Sijaelewa.
Sio akatulia bwana Mnolela huwa atuliagi, sio akatulia kwa kaelewa.
Kachukua dawa.
Kachukua dawa. Imeingia hiyo. Una kuongea kaka, tuanze shughuli yetu sisi bwana.
Timu kwani timu tu inatuangusha.
Basi tulia kaka. Bwana sasa twende ambalo limetuweka hapa, tulikuwa tuna uzauza chai kidogo hapa. Kubwa zetu tunamtazama mfungaji bora wa msimu uliopita Jean Charles Ahoua akiwa na kikosi cha Simba Sports. Sasa msimu huu mambo yamekuwa tofauti tangu alipokuja Dimitri Pantev, lakini pia ameondoka Selemani Matola, kwa sasa ndio yupo anaongoza usukani kunako timu hiyo, lakini tunajiuliza, najua katikati kabla ya AFCON kumalizika hapa, najua Simba atakuwa na kocha mpya tayari kaka. Tunajiuliza majaliwa ya Jean Charles Ahoua. Kwanza inawezekana mtazamaji anajiuliza Jean Charles Ahoua nini kimemkuta? Kwa sababu Pacome ambaye japo huwa hatuwezi kukompea, lakini ndo baa iko hapo. Mwenzake ana perform, yeye amedrop. Sababu ni nini Huruma, tukianzia hapo?
To be honest, sijajua sababu ni nini.
Yaani sababu hazieleweki yani.
Yaani labda changing ya coaches, kwa sababu Jean Charles alikuwa mhimili kwenye timu ya Fadlu, si ndio? Lakini Fadlu ameondoka, amekuja kocha mwingine Pantev. Nafikiri akawa hajaanza naye vizuri Dimitar Pantev. Tumeona kwenye timu ya Matola amerudi kwenye kikosi. Kwa sababu nani? Kwa sababu Matola kwa siku za karibuni amefanya kazi na kocha Fadlu, na ndo wakati ambao Jean Charles alikuwa
Yeah. Perform kweli kweli. Yeah.
anafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana changing ya walimu ikawa ina athari kubwa kwa Jean Charles, si ndio?
Yeah.
Lakini bado msimu huu ni mchanga, si ndio?
Bado tupo hapa.
Bado msimu ni mchanga. Mimi naamini kwa Simba ilivyo bado nafasi ya Jean Charles iko pale.
Ipo pale.
Yaani kwa Simba hii kwa namna ilivyo
Unavyoiona hii.
bado nafasi ya Jean Charles iko pale. Mimi nishawahi kuzungumza sana kuhusiana na Jean Charles kwamba watu wanamhukumu sana Jean Charles kwa kile ambacho hawezi kufanya, si ndio?
Ndio acheze kama chama.
Wanamhukumu kwa kitu ambacho, yani ni kwa mfano, yani kwa mfano hivi Nonga, umchukue hapa Simba na Tembo, au tumtoe Simba, umchukue hapa Chui,
Apige vifenti fenti. Maana Simba na Tembo, ujue Simba ujue Tembo anamuona chakula yule, yule unamuona mkubwa.
yani tumchukue hapa Simba au Tembo na Chui, si ndio? Sasa wewe unaanza kumponda Tembo, bana huyu Tembo hamna kitu, yani Tembo mti tu hawezi kupanda.
Wewe vipi bwana wewe?
Yani wewe unamuona Chui ni noma kwa sababu Chui anaweza kupanda mti.
Mti.
Lakini Tembo, huyu Tembo hata Chui Kupanda miti ndio shughuli zake.
Yaani ndo kazi yake ile. Watu wakimkurupusha tu usubuhi tu yuko juu kule.
Yaani dakika 0 yuko kule. Umeelewa? Kwa hiyo Jean Charles watu wanamhukumu kwa vile vitu ambavyo yeye hawezi. Wanamtaka a midfielder ambaye I control match. Si ndio? Au ana control match au hivyo hivyo.
Yaani mechi anazungumziwa bwana, umemuona Jean Charles Ahoua yule?
Yes. Lakini Jean Charles ni mchezaji wa moment kubwa kiwanjani, si ndio?
Yeah.
Hawezi kudominate mchezo, lakini zile moment special, zile moment special kiwanjani,
Small details zile. Hii ndo
yani mechi imeumana alafu huyu inatokea free kick.
kick, dead ball imekaa pale.
Hii 90% huu mpira unaweza kuukuta wavuni kama Jean Charles yuko kiwanjani, si ndio?
Anakuweka.
Sasa unajua coaching, kocha kitu kikubwa ambacho mara nyingi ni mtihani kwake ni kutafuta balance ya timu. Sawa. Na balance ya timu maana yake ni kwamba uchukue wachezaji ambao wana sifa tofauti tofauti, uwaunganishe, utengeneze timu. Kwa hiyo kama Jean Charles sio midfielder ambaye anaweza akadominate mchezo, si ndio? Tafuta partnership, mwekee viungo wengine ambao wanaweza kadominate mechi, si ndio? Yeye akafanya shughuli chache, lakini kwenye matukio yale makubwa anakutengenezea tofauti.
Yeah.
Si unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu huu ni mchezaji ambaye huko alikotoka alikuwa MVP. Umeelewa? Na amekuja kwenye ligi yetu, hakuna mchezaji yoyote wa kigeni ambaye mimi namkumbuka kwa hawa viungo ambao wenyewe mnawaimba. Amekuwa na msimu wa kwanza bora
Kuliko Jean Charles.
kuliko Jean Charles. Umeelewa?
Nakuelewa.
So ni kuhusu kutengeneza balance nzuri kwenye timu, kuhakikisha kwamba Jean Charles ana function. Si ndio? Hiki ambacho yuko nacho anaweza kuleta kwenye timu kwa manufaa ya timu. Lakini sio kumweka nje. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri hii mabadiliko ya coaches inawezekana ikawa na hiyo impact kubwa sana kwake, lakini I believe bado ni mchezaji ambaye anayo nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha Simba.
Ni Wilson John Oruma, ndivyo tumeanza hivyo kwenye kick off number 1. Tunamtazama Jean Charles Ahoua na hiki ambacho kwa sasa kinamtokea kunako kikosi cha Simba Sports. Sasa tumsikilize Salumu Mnolela. Kaka, umemsikiliza Wilson Oruma vizuri sana. Mimi swali langu kwako, inawezekana hiki ambacho tunakiona kwa Jean Charles Ahoua na tabia zetu za kimpira wetu dhidi ya hizi timu zetu ambazo tunazifahamu. Ukitoa Simba, mambo tunazungumzia Yanga, tunazungumzia Azam, tunazungumzia Singida, palipo na moto watu wanamwagia mafuta. Watu wanaweza wakagusisha nyaya, bwana wewe vipi wa kuna nini bwana, njoo huku bwana. Hatuoni hiyo dalili?
Inawezekana. Kwa mfano ukiangalia labda Young Africa tufanye, si ndio timu ulizosema hizo bwana?
Ndio, kaka. Usiogope kaka.
Mimi naogopaga, si
Au unataka tuitaje KMC hapa?
ndio maana nimetaja wazi.
KMC za kumchukua Jean Charles Ahoua.
Si ndio maana nimetaja wazi.
Au TRA tuitaje kaka?
Si ndio timu ulizomaanisha?
Kaka.
Kwa mfano Yanga ukiwaangalia matatizo yao kwa haraka haraka, ukisikia Yanga bwana dirisha dogo atafute namba 10, atafute namba 9. Si ndio?
Ndio zinatajwa hizo ndio.
Position ambazo watu wanazitaja hizo.
Kwa Boyeli pale na Dube.
Namba 9, namba 10. Hapo bwana kwa Dumbi pale.
Kwa AI midfielder.
Si ndio mzee wangu Oluma? Sasa kwa nini wanahitaji namba 10 wakati Dumbia yupo?
Inahitajika mtu
Yaani Dumbia sasa hivi ndio kila mtu anastushwa na Dumbia, sio kwamba Dumbia hajui mpira. Dumbia kupasiana, Dumbia apotezi pasi.
mbaya kabisa.
Kitu anachokikosa Dumbia ndo kitu iko master kwa Jean Charles, ndio hivyo mzee wangu. Yaani Dumbia watu watakwambia bwana yule assist afungi. Sio unanielewa? Yaani anapasia tu, assist afungi. Sasa Jean Charles kile kupasia anavyofanya Dumbia sio shida zake. Yeye kile kitu anachokikosa Dumbia sasa kufunga, kuassist. Na ndio maana Dumbia watu wanaanza sasa hivi kusema huyu bwana hapa watu wamepigwa. Kwa sababu hiyo namba 10 wa sasa unataka kazi mbili tu. Assist, funga. Hayo mambo mengine wewe ziada. Sasa umeona ndio wanasema hata yule Jean Charles, na tunaweza tukakaa hapa tukaongea kwa wale washabiki wetu wale, akasema yule Yanga acheze.
Oya oya o.
Ila Yanga wana miss namba 10 kama Jean Charles. Ndo Aziz Ki sasa wakati wake ndo alichokuwa anakifanya pale.
Shai kusema mara nyingi na narudia, nasema kwenye ishu ya kuchezea mpira ufundi Aziz Ki mkuti kabisa Pacome. Lakini wakati wanacheza wote wale, kwa nini star alikuwa Azizi? Kwa sababu Azizi alikuwa anafanya vitu vya msingi tu. Anafunga na assist. Umeelewa? Sasa Jean Charles hata hao uliosema Young Africa, mimi leo nikisikia Yanga wanamhitaji sitowashangaa, kwa sababu ndio aina ya mchezaji ambao wanamkosa pia kwenye timu yao. Sababu hao watu wa kuchezea chezea mpira kazi nyingi wapo, kina Pacome, Max wote wanaweza kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo yule mtu ambaye akishapewa mpira sasa ni ufanyie nini mpira, ndio wanamkosa sasa Yanga pale eneo la nyuma ya mshambuliaji. Ndio katika shughuli hizo master kabisa Jean Charles. Jean Charles yenyewe chezeni mpira, afu mwambie chukua mpira, fanya tu mambo yako leo. Assist, funga. Atakupa na kupata namba 10 sasa hivi kama vile Jean Charles anafunga na assist. Sio wote wanakupa iko kitu, wachache. Sasa kwa Simba nafikiri kuna ile situation ya kumfananisha ile na Pacome ile ndio inataka nao washabiki pia kuwaingia. Nimeshaona mimi baadhi ya washabiki nao kama wanaanza kumka bwana huyu, no. Sio kila mchezaji atakuwa na huo ufundi wa kuassist kwa kupiga vyenga sio nini. Katika moja ya midfield ambao wana namba nzuri kabisa Uingereza, Miss Frank Lampard.
Super Frank.
Lakini ukija kwenye talent, Frank alikuwa talent yake ndogo sana kwenye hiyo kucheza chezea mipira sijui vitu vitu fulani kwa Paul wala Steve G, lakini wote kapita wale kwenye takwimu hizo za kufunga hizo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yule alikuwa ile ndio kipawa chake. Sasa mtu kama Frank ukimpelekea mtu kama Mourinho anakuambia bwana mimi huyu ndo namtaka.
Mimi mtu wangu huyu.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana leo hii kuna mjadala mwingine kabisa mkubwa na mtu anakuja na fakti zake. Sisi wa timu Zizu tunabidi tuuchune, tusikilize. Mtu anakuambia mimi Zidane na Kevi, mimi namchukua Kevi.
Nyinyi Zidane bakini naye.
Lakini kwa sisi tuongee tuliomuona Zizu, hii mbona huyu anakufuru mpira. Zizu kweli, umeelewa? Lakini akija na fakti zake unamuelewa.
Sasa Kevi mwenyewe anamchagua Zizu.
Si ndio nakwambia. Sasa huyo
Anamwambia Kevi mtu wako bora nani?
Ndio nakwambia sasa ndio maana kwa sisi tunaojua boli tutakaa kwa Zidane. Lakini yule mtu mwingine anakaa kule anakuja na fakti zake. Na akikupa fakti zake anabelete za kwako, inabidi pale kwa muda ule ukae kimya kidogo. Kama mzee alivyokuwa anazishusha pale mwanzo.
Za Arsenal.
Umeelewa zile, unabidi Ikabidi unauchuna kweli, unapigika kweli, utajibu nini au vipi bwana?
Dawa ile.
Kwa hiyo sasa ndio issue hiyo ambayo pia kwa Jean Charles. Kwa hiyo Jean Charles, yani yule Yanga mimi, yule anacheza bila hata matatizo. Na nitamwambia bwana Mwalimu Pedro, wewe si una shida ya namba 10 wa kufunga na kuassist hapa? Huyu hapa angalia takwimu zake kwenye msimu wake ambao alikuwa anapata nafasi.
Mali yochukua hiyo.
Muangalie Pedro hawezi kumkataa. Kwa timu yake mahitaji anayotaka atakwambia huyu ndo aina ya namba. Kwa sababu sometimes kocha anaweza asimjue mchezaji, akahitaji tu akatoa maagizo na mbona dirisha dogo namtaka namba 10 wa hivi na hivi na hivi na hivi. Katika yale maagizo yake ambayo anataka namba 10 yake, akipelekewa Jean Charles ndo amjui kabisa, asemi yes huyu ndo nataka wa namba hizi nipe huyu. Umeelewa? Kwa hiyo huyu jamaa ndo maana hata mimi huaga katika maandiko yangu kwenye sehemu nyingi nikiwa nazungumza huwa nasema wazi Simba bora lazima awepo ndani, ndio utaipata Simba bora.
Nakuelewa. Jean Charles awepo. Sawa. Tutarudi kwako Mnolela. Tumeshuhudia surprise nyingi sana Huruma hapa kwenye miaka hii ya karibuni. Wewe mimi umenipita umri, wewe na Mnolela, inawezekana kuna surprise nyingine kubwa kwa nyuma isiyo kuonekana. Wakina Tambwe, sio wakina Juma, wakina Lomalisa, sio wakina nani. Kuna watu walikuwa wanatoka wanasema imekuwaje huyu? Hii surprise tukaiona kwa Jean Charles Ahoua, dirisha kubwa limekuja hapa, tunasema huyu amemwacha ameondoka huyu. Naweza tukaliona hilo kwa hizi dalili hizi. Hizo dots sasa tukaziunga hiyo.
No. Sioni namna ambavyo Simba wanaweza kumwacha Jean Charles.
Wewe huoni hiyo possibility?
Sioni.
Kwa nini?
Sioni kwa sababu ni quality player.
Alafu mzee wangu hapo sasa swali lake bwana naye tumuuliza alituwekee vizuri. Kumwacha, yani wao Simba amue kuachana naye, ushanielewa? Au labda mkataba umeisha afu mchezaji amue mimi
Sitaki kuendelea.
Kwani anamaliza mkataba msimu ujao Jean Charles Ahoua?
Semiwili
Akuongeza mkataba?
Hapana kuongeza.
Sina taarifa hizo.
Yes, basi mjadala wetu unazidi kuwa mtamu. Ndio kama inaweza ikatokea surprise.
Hizi timu zetu tunazijua hizi. Mchezaji inawezekana kama ni kwa mchezaji mwenyewe akasema wacha mimi niondoke zangu, lakini sipati nafasi ya kucheza, lakini klabu nayo akasema bwana wewe nenda zako.
Sipati nafasi kwa sababu
Yaani kwenye meza ya mazungumzo wewe una power.
Sasa unajua
Kwenye meza ya duara hapa tukikaa sisi.
Unajua kwa sababu Simba watapata kocha mwingine siku za karibuni. Si ndio? So sasa labda hiyo assumption tuitengeneze baada ya kumuona kocha mpya anatakaje, anataka kuchezaje. Si umeelewa? Lakini as ilivyo sasa hivi unakosa sana nguvu za kusema kitakachotokea, kwa sababu sioni kama hiki ambacho kinaendelea kitaendelea. Naona tu kama akija kocha mpya bado Jean Charles atapata nafasi. Sasa unless imekuja ofa nyingine nono, si ndio? Ya kwenda sehemu kubwa zaidi kulikoni Simba, inaweza ikamshawishi mchezaji, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa maana ya upande wa Simba kupendelea kuendelea na Jean Charles, mimi hiyo naiona more especially anakuja kocha mpya.
Yani facts zinamkubali abaki.
Yes.
Sawa. Tumemwona Dimitri Pantev, Salumu Mnolela ameondoka. Yani kwa sababu mada ni Jean Charles Ahoua, alongside yupo Jonathan Sowah, Mukwala ambao walikuwa watumii, akina Neo Maema walikuwa wanacheza na huyu Jean Charles Ahoua alikuwa achezi. Akija kocha mwingine akamtumia Ahoua au akapata nafasi ya kucheza asiwe na kiwango hiko, inawezekana tukasema Dimitri bwana, kuna picha alionyesha huyu bwana huyu, kuna kitu alituonyesha huyu upande wa pili. Hiyo inaweza tukaja nayo hiyo baadaye.
Mimi sasa mimi kwanza sio tu akija mwalimu mwingine akionyesha kitu afu nishangae. Unajua mimi hata kipindi wakati achezi chini ya Pantev alikuwa achezi, sio kwamba hana kiwango au achezi vizuri. Si ndio? Kwa sababu hadi Fadlu anaondoka pale papa au anacheza, si ndio?
Yeah.
Na alikuwa mchezaji muhimu vile vile.
Yeah.
Lakini tu kwa Pantev imekuwa ghafla pap achezi. Na sio yeye, hata Kagoma, si ndio?
Yeah.
Naye ilikuwa ghafla tu, hao wote ni mihimili ya Simba walikuwa.
Yeah. Yeah.
Alafu alipochukua timu Matola wote wakarudi kwenye kikosi, wote wanacheza vile vile. Na Kagoma huyo national team yuko AFCON. Wote wamecheza vizuri mechi zote walizocheza. Sasa anaweza akija mwalimu mwingine kwa mfano akacheza vizuri, mimi nitajua Jean Charles ni yule yule. Sitoshangaa, mimi tu naelewa kwa mwanangu mwenyewe Dimitra kwamba issue ni aina yake ya mpira anaotaka timu yake icheze. Umeelewa vizuri? Mwalimu yoyote staili yake ya mpira anaotaka timu yake icheze, kuna baadhi ya wachezaji wewe hata unaweza kumuona mzuri sana lakini asitumike kwa sababu anajua system yangu huyu afiti. Umeelewa? Ndio mambo hayo hayo kipindi yupo Romain Folz alikuwa anacheza Azizi, Mudathir hachezi. Si ndio?
Ndio.
Alikuwa anacheza Boka, Shabalala hachezi.
Wanacheza Azizi Andabwile,
Si ndio? Wewe ndo unasema Andabwile afu akina nani Mudathir wanakaa nje.
Duke Abuya, mapumzikeni.
Hao wote wachezaji wazuri wanatajwa hapa, lakini kutokana na mfumo wake mwalimu Romain Folz, hao walikuwa hawafiti kwenye ule mfumo. Kwa hiyo wakati mwingine issue tu ya mifumo. Hata huyu Pep tunamsifia hapa, bonge la kocha. Pep alisema mfumo wake sasa alimtoa Yaya Toure huyu kwenye timu.
Ndio.
Akatuletea kitoto cha timu ya vijana huko Busquets pale, dunia nzima ilimshangaa huyu vipi bwana. Lakini kilivyokuja Busquets leo hii katika moja ya maodi bora kabisa chini namba 6 unamtaja Sergio Busquets. Sababu bwana una Sergio Busquets. Umeelewa?
Mtu.
Sasa kipindi kile hakuna mtu aliyemuelewa. Si ndio kama unavyosema sasa uliona ile lakini mechi zile wakati anaanza sasa sio kwa tunakuacha. Hakuna mtu ambaye ndugu yangu
Yaani kwa anaanza nani?
Busquets kwenye timu.
Huyo ukata makofi unajua. Kaka ni Busquets.
Jambia yeye alianzaje kusema inawezekana mimi sikuwepo, si ndio? Ndio maana nauliza kutoka na swali lako lilipoulizwa.
Ndio hata Busquets. Kaka hata Busquets ya.
Kwa hiyo umemuona Sergio pia. Yaya alifutika. Baadaye pia alikuja kufutika Samuel Eto'o. Watu ambao striker kipindi kile uambi kitu anapewa Mourinho anasema du, yani ile dili napewa Eto'o, napewa na hela.
Imekuwaje hii? Mbona bingwa hii? Na hela mimi natoa Zlatan tu.
Akaza hapa chizi tu ndo ataacha ili dili. Kwa hiyo wote wale waliondoka kwa sababu ya aina yake ya mpira ambao alitaka yeye timu yake ifanye nini? Icheze.
Umeelewa?
Yeah.
Kaja baadaye akatoa na Dinho. Bwana na wewe
Tuache sisi.
umeelewa, tuache sisi tucheze na watoto. Umeelewa?
Shughuli ikawa shughuli.
Kwa hiyo vitu vyote unaweza uka unashangaa surprise. Site vile alivyoenda hivyo. Kwa hiyo ni issue tu ya anataka mwalimu system yangu ya mchezo uwe hivi, hawa wachezaji huyu hawezi kufiti, huyu hawezi kufiti. Na akatoka huyu mchezaji akaenda sehemu nyingine, akawa Lulu akacheza vizuri tu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwangu hata Jean Charles akicheza vizuri akija mwalimu huyu, wala sitosema eti Dimitri sijui no.
Aliona kitu.
Kwa sababu mimi hata juzi Jambia alizungumza sababu za kuwa anamweka Kagoma nje na ulikuwa unamuelewa, ukimsikiliza unasema yes, kwa nini anataka timu yake icheze kwa haraka, sharp speed up. Anataka viungo wake wawe wako na speed kasi, wanaachia mipira kwa haraka. Akaona Kagoma kidogo ana kauzito fulani hivi. Umeelewa? Kwa hiyo unamuelewa mwalimu yes kwa kile ambacho anakitaka, kwa sababu tushaona walimu wengi wanaweka wachezaji wazuri tu, sisi tunawajua nje kwa sababu hiyo.
Kwa experience yako Huruma, tangu uanze kufuatilia mpira, tabia za wachezaji kwa umri ambao wanao Jean Charles Ahoua hajafika miaka 25 au sio? Miaka 23, 24 hapa yupo hapo kwa umri wake huu, na hiki ambacho kimemtokea psychologically, japo sio wana saikolojia sisi, lakini kwenye tabia za mpira inaweza ikamuaffect.
Kwanza huyo mchezaji yani Jean Charles ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana ile arrogance.
Arrogant ni kiburi au nini?
Yani ana ule ana kile kiburi cha kujua.
Okay, mimi najua. Wewe unaniweka nje sio kwa sababu nimeshuka kiwango. Kwa siku ukiniambia nicheze nitakuonyesha.
Yaani wewe muulize mtu yoyote Simba atakueleza kuhusiana na Jean Charles. Yaani yeye anajua na anajua kama mimi najua.
Kwa hiyo up to wewe.
Wewe ukinipanga sawa, usiponipanga, lakini mimi najua.
Hiyo determination na kwa hiyo ni sababu nzuri ya kukaa kwenye kufocus.
Yaani kwanza ujue performance yake tu inakueleza kwa sababu sometimes it's not easy kwa mchezaji kutoka ligi nyingine anakuja ligi nyingine
Yeah. Yeah.
Msimu wa kwanza.
and now msimu wa kwanza mnamzungumzia kama ni mchezaji ambaye anaweza akatoa MVP.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kutoa MVP wa msimu uliopita pamoja na
Bwana yule.
Na akisema waende kwenye vigezo ni yeye, sema tu ndo sasa ile.
Jean Charles. Umeelewa?
Sasa ndo nini, tulia tuzo.
Sasa inaanza. Oh, unajua apigi vyenga
Wewe tulia wewe.
Umeelewa?
sana.
So mpaka hapo inakueleza yeye ni mchezaji wa aina gani. Kwa sababu walikuja hapa kina, kwa mfano kina Azizi walikuja kuwasha baadaye kidogo, sio?
Walikaa kaa Azizi alikuwa na msimu wasema bwana imekuwaje huyu bwana?
Msimu wa kwanza ilikuwa kawaida.
Msimu wa kwanza yule anakaa benchi, Faisal anafanya shughuli zake pale, sio?
Yeah.
Pacome naye hakuja tu, si ndio?
Kwanza pia sahihi kabisa.
Kwa hiyo ukiona mchezaji kabadilisha hayo mazingira na anakuwa na ile performance, that's when unajua kwamba mentality ya huyu mchezaji ni one of the best, top top kabisa, sio?
Yeah.
Yes, kwa hiyo sioni kama kuna chochote ambacho kinaweza kuchukua chochote kwa Jean Charles.
Tunaungana naye Huruma, sio? Tuko sawa eh?
Tuko sawa. Yaani hapa uzuri sisi tunajua jamaa anajua mpira.
Tuko sawa sawa. Mali ipo.
Yule mtaalamu sana.
Vitu vipo.
Mimi nakwambia kama Simba Yanga sio wanataka namba 10.
Wewe nao umeng'ang'ania hiyo.
Wapeleke ofa.
Bwana huyu ana ganji nini?
Sasa si wanataka namba 10
Au una pasenti zako wewe?
So nataka namba 10 kama Stephane Aziz Ki.
Yaani hujanielewa.
Ah.
Simba labda si unasema unaona make mjadala kwamba labda wanamuona afai.
Bwana
Ndio nakwambia Yanga sio wanataka namba 10. Matatizo ya timu yao dawa anayojani.
Tiba ile pale.
Yaani wasipeleke hata ofa mbali, wapeleke pale mamilioni mia ngapi au sio B.
Sasa utauana kaka.
Kwa hiyo sasa mnaenda vizuri tu, mnaenda bwana na ofa yenu.
Kaka. Nani hao wanaenda vizuri Yanga kwa Simba?
Simba anaambia basi hamna shida. Lete. Tupe sisi Pacome tunafanya hivi.
No.
Watu wanarudi nyuma kwa. Sio kweli.
Watu wapiga panapouma.
Wanarudi na nyingine, basi hamna shida. Tupende Nzengeli na hela kidogo. Hapana.
Wanarudi tena nyuma.
Hamna shida jueni. Basi tunafanya na Diarra.
Swap.
Ubadili zake bwana, mbona ngumu zote kaka hizo?
Si wewe unamtaka mchezaji wetu au sio maajabia? Watu wanakupa option zao.
Bwana ndo hizo unaziweza.
Sisi tufanye hivyo.
Bwana sawa, ulikuwa ni wakati mzuri sana kwako wewe mwanamichezo na mtazamaji wa Namba 10 popote pale ulipo. Tumemtazama mfungaji bora katika msimu uliopita Jean Charles Ahoua na mwendelezo wake wa kiwango chake kunako kikosi cha Simba Sports, ambapo msimu huu kama umemkatalia hivi chini ya Dimitri Pantev, Pira Matatu ambaye siku za hivi karibuni watu wamemla kichwa. Sasa yuko Selemani Matola Verone ambaye naye siku za hivi karibuni atakuja pale kocha mkuu mpya. Kwa hiyo tunajiuliza hapa, je, Jean Charles Ahoua atarudi kwenye ubora wake ule ambao tumemzoea kama msimu uliopita? Huo ndio ulikuwa mjadala wetu mkubwa ambao tumeutazama hapa takriban dakika 30 za nguvu na za kutosha kwenye Kick Off number 1. Nilikuwa na Wilson Junior Huruma, mzee wa Jambia, ukimtafuta hivyo kwenye Instagram na mitandao mingine mbalimbali ya kijamii unakutana pale na grocery ya soka kaka pale. Mimi nadhani mjadala Huruma na tabia zake mshafanya kama hivi na dakika 20 25 au unakuta kimeandikwa kitu pale.
Usubuhi.
Chukua hiyo nimekupa kaka, kodi hiyo. Kimewekwa pale Jean Charles Ahoua. Kakiandika kitu pale. Mimi akiandika leo nitakutagi kaka. Na bwana nilikwambia.
Hayo mambo hayo yana maziku.
Anayo farasi wa vita. Wewe umepita huko.
Mnaweza mkazungumza kitu tu, mmezungumza off mic.
Kakipandisha farasi.
Unajua kuna vile mnazungumza kwa faida.
Sio mtu wa maana kabisa farasi.
Mnazungumza kwa faida. Ukapita kwa farasi pale.
Tayari. Mimi mwenyewe imenikuta hiyo. Wako la siku. Mimi mwenyewe ilinikuta hiyo.
Wewe unamuogopa kaka. Ukiwa naye unamuogopa.
Wazee wa papo kwa papo.
Huyo mpu wangu teacher Tigana Lukinja, siku tumekaa tupo wengi tunazungumza, teacher akasemaje? Unajua pale Simba, akasema au basi hapa ni hiki nakikuta hiki. Hiyo toto hamna maana kabisa. Nikamwambia mpwa tumefika huko bwana, kumbe bwana farasi anatuchoma bwana.
Nimeona mwanangu farasi.
So hata hutaki kuongea naye vitu vya maana.
Tena kitu nilikuwa nataka nikakiongee iko na mwanangu Mshindo tukarekodi bwana.
Ukashusha vitu.
Nikajikuta rafa marudio.
Farasi kapandisha juu pale.
Mapema.
Huyu ni Salumu Mnolela. Huyu ni Pep Guardiola maji ya jioni kaka, ni Pep Guardiola. Amna kama bwana mlete Pep umemkosa. Beba huyo. Beba huyo.
Na mzee Juma, Anko Juma.
Beba huyo. Beba peleka huyo. Anko Juma Mgunda. Yule si Pep Guardiola mnene. Yule Pep Guardiola mnene.
Huyo maji ya jioni.
Huyu wa maji ya jioni. Yaani siku amna Pep Guardiola mnatafuta tafuta timu za mtaani, bwana Pep Guardiola yupo.
Mimi naambia mimi pantevu hata.
Shusha.
Mbona sasa yasema pantevu bwana?
Ana tattoo hata moja na kwenye pantevu kaka.
Sasa tu kuchora tu.
Tattoo tumboni huku nimechora huku.
Hawezi kuvumilia, tattoo zinauma kaka. Sisi wenye tattoo tunajua kaka, tattoo zinauma kaka. Ile mashine inauma ile kaka.
Kweli una ulipovaa hilo sweta hata najua naweza kasa kweli ana tattoo.
Nina tattoo nyingi. Mimi ni Idi Nonga, pia kwenye Instagram na mitandao mingine mbalimbali ya kijamii ukinitafuta ama ukiniandika kwa jina hilo utanipata. Tunaenda.